Bana, leo tunaanzia kwa hawa watu watatu ambao wanafanya kikao cha biashara. Hasa Rachi alikuwa anataka kumdhulumu huyu bwana mkubwa wa Turgut, huku Mahiri alikuwa anajua kabisa dhumuni ya Rachi ni kudhulumu. Kwa hiyo ikabidi sasa Mahiri aingilie kati kwa kusema kwamba hivi, wewe usijali hiyo hela, kwa kuwa umesema tukupe mwezi mmoja, naamini utakuja kutuletea, na Rachi tafadhali nakuomba usisitishe ujenzi, kwa sababu Rachi baada ya kusikia kwamba hela itakuja baada ya mwezi mmoja alitaka kusitisha ujenzi. Rachi alivyoambiwa asisitishe ujenzi, akaanza kumwambia Mahiri, subiri Kemal asikie ulivyokosesha hili dili la kazi, na kwambiaje utajutia sana. Sasa tukienda upande wa pili, Merali sasa kwa mara yake ya kwanza anampewa kazi na ile kazi aliyofanya ilikuwa ni nzuri sana. Sasa Zahide si akafika pale, Zahide kufika pale akataka naye apewe huduma ya manicure kutoka kwa Merali. Sasa akakubaliana fresh kufika paka kwa Merali. Sasa Merali akawa tena anamfanyia manicure, osha mikono. Sasa Zahide akaanza kumtuhumu Merali kwa kumtaka mwanaume wake, washia moto, mtukana sana, mdhihaki sana. Sasa mwisho wa siku ile dhihaka ambayo bibie Merali alikuwa anaipata ilikuwa inamkwaza. Mwisho wa siku kwamba mimi sina nia hiyo, sina chochote. Sasa bibie Zahide kwa hasira akavuta hivi akachilika, mfukuze huyu, tazama alivyo mchana, nakwambia mfukuze, hafai kabisa. Zahide kwa hasira na jazba akaondoka zake, alikuwa amenuna kweli kweli. Akamwambia hivi, nakuelewa Merali, tafadhali nakuomba uwe mpole. Mwisho wa siku Merali akamwambia tu nenda kanywe zako kahawa. Tukaenda kwa upande wa pili sasa, tukakutana na Dogo Janja Ugu. Sasa Dogo Janja Ugu alikuwa anataka kwenda kucheza mpira na bibi yake. Akamwambia bibi yake, akamwambia hivi, sasa hivi sina muda. Kemal akatokea hivi, weka andae magoli afu andae na mpira tuje tucheze. Wakati ameondoka, Alikan akapiga simu kwa bibi yake, akamwambia bibi, nimempigia mama sijampata, anapiga tu kuwasalimia, vipi huko mkoje? Salama mama, huko sisi salama, hivyo hivyo, piga story moja mbili tatu kujuliana hali. Hasa tukienda upande mwingine, huyu bibi ambaye ni bosi wake na Merali akampigia simu Heri na kumpa taarifa kwamba hivi Zahide alifika hapa na kutaka manicure, hasa sasa hivi anataka Merali amfukuze. Helen akamwambia usimfukuze Merali, wewe mwache afanye kazi hapo hapo. Kumbe bana Zahide alisikia yale maongezi yote, akamwambia hivi, sikiliza, huyo Merali lazima afukuzwe, eh? Au then mimi nitaendelea kung'ang'ania mapenzi kama alivyong'ang'ania yeye. Hasa kumbe bana leo hii bibi Zahide si akatoa siri ya kwamba hivi, kumbe bana Helen alisema kwamba ni mjamzito, ana mimba ya bwana mkubwa Kemal ili wasiweze kuachana. Hasa bibi Helen kusikia vile, afu hiyo siri alimwambia tu nani? Asiye. Akaja saa moja kwa moja Asiye ndio aliyemwambia bibie Zahide. Afu akakumbuka tena siku nyingine akakuta Asiye na Zahide wanakumbatia. Helen kwa hasira akampigia simu Asiye, ambaye Asiye uko hapa? Pia niko sehemu fulani, nisubiri hapo hapo. Sasa bibie kwa hasira na jazba washa gari yake Range Rover kwenda sasa kukutana na bibie Asiye. Hasa huko nje bwana mkubwa kwa Dogo Janja kwa cheza zake mpira. Dogo Janja mpira bubu naye akagongwa, wakati bibie Helen anarudisha gari nyuma. Pale pale dogo akapoteza fahamu. Ndio ikawa mwisho sasa Dogo Janja Ugu. Haraka haraka purukushana kupeleka wapi? Hospitalini ili dogo asija kafa pale pale. Mpaka hospitalini kweli wakafanikiwa. Hey, emergency, emergency. Kiletwa kitanda pale cha mgonjwa kupeleka mpaka wodini kumpa huduma ya kwanza. Dogo Janja, Dogo Janja haongei, hatikisiki, hafanyi chochote. Bibie Nergis akaanza kuangua kilio, huku mama Helen akaanza kufanya utaratibu wa kuongea na daktari wa hiyo hospitali ili aweze kumpatia Dogo Janja Ugu huduma inayofaa, huku bwana mkubwa Kemal akiendelea kumkumbatia bidada Nergis asiendelee kulia. Je, Asiye akijua kwamba mtoto wake amegongwa na Helen atamfanya nini?